Kwanza nizungumzie kuhusiana kurejeshwa katika kikosi cha timu ya taifa. Nafikiri umuhimu wangu na kufanya kwangu vizuri nafikiri ndio kitu ambacho kimeweza kunisababisha mimi mwalimu kuweza kunirudisha katika kikosi.
Na umejisikiaje kurejeshwa huku kwenye timu ya taifa?
Najisikia vyema kwa sababu ukiona umeitwa katika timu ya taifa ujue kwamba umefanya kitu kikubwa katika klabu yako na mwalimu kaona kwamba atakapokuja katika timu ya taifa nafikiri utaweza kuisaidia timu. Ndio kitu kikubwa ambacho pia huwa nafurahia hicho.
Unaizungumziaje klabu yako mpya ya Dhofar na soka la Uarabuni la Oman na ukilinganisha na Tanzania?
Kwa kuizungumzia klabu yangu ya Dhofar kwa sababu pia ni timu kubwa kwa Omani. Lakini pia ni timu ambayo kwanza kwangu mimi binafsi nafurahia kwa sababu ni msimu wangu wa kwanza afu mimi nikachukua ubingwa. Unaona? Kwa hiyo mimi naweza kwamba ni klabu ambayo ni nzuri, tumeweza kushirikiana afu ni klabu kuanzia mwanzo nimefika pale nimeweza kupokewa vizuri mpaka ligi imeisha. Yaani tumeishi kama familia. Kwa hiyo naishi kwamba wamenipa support kubwa sana, unaona, support kubwa sana, kitu ambacho yani nimekuwa nimefurahia mazingira. Kwa sababu unapokaa sehemu afu na watu wakakubali wanakupatia support, kwa hiyo ni jambo jema.
Umechukua ubingwa gani kule kwa Dhofar?
Ubingwa wa ligi kuu ya pale.
Wa ligi? Na ulikuwa umefunga katika magoli kama mangapi hivi kwa msimu huu toka ulipojiunga kutokea Stand United?
Toka nilipojiunga kutokea stendi nimefunga goli 8.
Katika mechi ngapi?
Kuna baadhi ya mechi siwezi kujua ni mechi ngapi kwa haraka haraka, ila kuna baadhi ya mechi pia ambazo nimekosa. Kuna kipindi nilipata injury, kwa hiyo nilikaa nje, kuna baadhi ya mechi ambazo nilikosa. Unaona? Kwa hiyo lakini nilicheza ndio goli hizo ambazo nilifikisha mpaka kufikia msimu kumalizika. Unaona?
Na sasa hivi nini malengo yako kuelekea katika soka kwa timu hiyo ya Dhofar, na mkataba wako unasemaje, na ukishamaliza mkataba lengo lako ufanye nini?
Kwanza saizi nina mkataba, japo kwamba kuna baadhi ya ofa ambazo nimezipata nchi nyingine, lakini siwezi kuzungumzia kwa sasa kwamba ni ofa gani ambazo au ni nchi gani ambazo nimepata ofa. Lakini pia nilishindwa pia kuzungumzia hizo ofa kwa sababu bado nina mkataba na klabu yangu. Unaona? Lakini pia kitu kingine kwa saizi kama mnavyojua timu ikiwa bingwa lazima inashiriki Champions League za kwa mfano Asia kule, kwa sababu kule tunacheza ile gafu.
Asia. Okay.
Unaona? Kwa hiyo pia nafikiri ni nafasi pekee au ni nafasi pia mojawapo ambaye nikionyesha uwezo zaidi ambayo nimeonyesha katika ligi. Kwa pia kuna milango au kuna nafasi nyingine ambazo zitaonekana, kitu ambacho nitajiweka katika nafasi nzuri kwa sababu mashindano hayo mnakutana na timu ambazo ni mbalimbali. Kwa hiyo na hata timu hizo mnaweza kukutana nazo pia ni mabingwa katika ligi yao, na wao pia wanaweza kuwa wanahitaji wachezaji. Kwa hiyo unapokuwa unafanya vizuri pengine huwezi jua wanahitaji striker, wanahitaji beki. Kwa hiyo unaweza pia ukapata nafasi na ukajitengenezea mazingira mazuri ya wewe na hata kwa wengine, kwa Watanzania wengine ambao wanahitaji kwenda nje, utapofanya vizuri, kwa hiyo hata wao unawapatia nafasi kwa sababu itaonekana kwamba Tanzania kuna watu wapo. Kwa hiyo wanaweza wakaelekezea pia hata nguvu yao kuweza kuangalia wachezaji wengine hapa nchini.
Una malengo tena ya kurejea Tanzania kucheza ligi ya nyumbani?
Kama nilivyokuambia saizi bado na mkataba kule na siwezi kuzungumza kwamba nitarudi wakati na mkataba. Unaona? Na kwa sasa si nini kwa sababu ndo msimu wangu wa kwanza nimecheza kule. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nimemaliza tu msimu na kurudi. Basi kama nikirudi nitakuwa nimependa tu mwenyewe kurudi.
Na ni umesema kuna ofa mbalimbali umepata kutoka timu tofauti tofauti. Ni ofa ngapi?
Mpaka sasa nimepata ofa kama 3. Japo kama nilivyozungumza kwamba siwezi nikazungumza saa hizi kwamba ni ofa gani. Na siku zote mimi huwa sipendi kuzungumza kwamba nimepata hiki. Nafikiri hata wakati naenda Omani sikuweza, watu walishtukia tu nimefika kule na nimesaini. Kwa hiyo siwezi kuzungumza kwa sababu sijamaliza mkataba. Ningekuwa nimemaliza mkataba pia ingekuwa ni jambo jema kulizungumza hiyo.
Ni katika hizo ofa ni kuna zozote ambazo ni kutoka labda ni Asia au ni Europe au ni bara gani?
Ya mabara tofauti tofauti.
Kama nimemwambia hiyo siwezi nikalizungumzia kwa sababu bado nina mkataba. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia umeniuliza, nimejaribu tu kusema, lakini nisingeweza hata kulizungumzia kwa sasa.
Asante.
Asante.